Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili.
Klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco iliyoripotiwa kutaka huduma ya Clement Mzize na wakatuma ofa katika klabu ya Young Africans wakitaka huduma ya mshambuliaji huyo kinda. Kufuatia taarifa hizo, meneja habari na mawasiliano wa timu ya Yanga Ali Kamwe anathibitisha ya kwamba Yanga haipo tayari kumuuza Clement Mzize kwenda popote kwa kuwa bado wana mpango naye na ataendelea kuitumikia timu hiyo.
Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani, Mzize aliichagua Yanga. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unaoona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna. Hao Wydad wamemaliza ligi nafasi ya 6 au ya 7. Hawachezi shirikisho, hawachezi Champions League. Ya Rabbi, nafsi yangu anaanza kujitafuta. Alafu mnamwambia Mzize anakwenda kudevelop, eti anafanya kazi chini ya kocha Rulani, kocha mkubwa. Mtajieni mchezaji mmoja ambaye ame develop, ame nini? Hichi kizungu kinachanganya. Amedevelopiwa na Rulani. Tumekuwa naye hapa, tumeajiri makocha wakubwa, tumeajiri wataalamu wazuri wa viungo. Level kubwa ya makocha wa benchi letu imetengeneza ule mchezaji. Hiyo nyinyi hamuhesabu kama an improvement ya mchezaji. Hamuhesabu. Nyinyi mnachokihesabu akitoka Yanga akienda huko ndio mchezaji. Jambo la mwisho, na hii niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuna kikosi bora kuliko msimu wowote ule msimu huu. Tunayo timu tishio, sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika. Haki na wapia, tuna timu bora kwa sababu hao mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa.